Pride.
Ufafanuzi kuhusu azimio la Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia na Serikali ya Dubai katika ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji na utendaji kazi wa bandari Tanzania. Tarehe 5 Juni 2023, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitoa taarifa kwa umma kuhusu mwaliko wa wadau wote kutoa maoni kuhusu azimio la Bunge la mapendekezo ya kuridhia makubaliano kati ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji wa utendaji kazi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania la mwaka 2023. Kufuatia taarifa hiyo kwa umma iliyotolewa kupitia tovuti ya Bunge, kumekuwa na upotoshaji katika mitandao ya kijamii kwamba serikali imepanga kuipa kampuni ya DP World ya Falme ya Dubai kandarasi ya uendeshaji wa shughuli za bandari ya Dar es Salaam kwa muda wa miaka 100. Kufuatia kusambaa kwa taarifa hizo, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA inapenda kuwajulisha wateja, wadau wa kitaifa na kimataifa na umma kwa ujumla kwamba taarifa hizo sio sahihi, ni upotoshaji unaofanywa kwa makusudi na watu wenye nia ovu ya kukwamisha mipango thabiti ya nchi katika kuongeza ufanisi wa sekta ya bandari nchini kwa maslahi mapana ya taifa. Taarifa sahihi ni kuwa azimio la Bunge linahusu mkataba ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaingia na serikali ya Dubai wenye ukomo wa miezi 12 kwa ajili ya kutoa nafasi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujadiliana na serikali ya Dubai kuhusu maeneo ambayo serikali hizo mbili zinaweza kushirikiana katika uboreshaji na uendelezaji wa sekta ya bandari nchini Tanzania.
Kwa mfano.
Ushirikiano wa nchi mbili za Dubai na Tanzania una lengo la kuongeza ufanisi wa huduma za bandari nchini, kukuza ajira za Watanzania na kufungua fursa za kiuchumi na kijamii kupitia uwekezaji kwenye baadhi ya maeneo ya bandari ya Dar es Salaam, maeneo huru ya kiuchumi na viwanda, Special Economic and Industrial Zones, kwa kujenga viwanda pamoja na uwekezaji katika mnyororo mzima wa usafirishaji kutoka bandari za Tanzania kwenda nchi jirani ambazo zinatumia bandari zetu. Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA inawaomba wateja, wadau na umma kutambua kwamba jitihada zote na hatua zinazochukuliwa na serikali ya awamu ya sita katika kuvutia uwekezaji nchini, hususan kwenye maeneo ya bandari, zinalenga kumaliza changamoto za muda mrefu ikiwemo ucheleweshwaji wa meli, mizigo na kukosekana kwa ufanisi katika bandari zetu. Taarifa hii imetolewa na Mkurugenzi Mkuu, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Jina langu ni Naila Shomari. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa updates zaidi.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.